Naitwa Christina Gervas, ni kaimu kamishna wa kitengo cha huduma za sheria, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Mimi niko hapa namwakilisha Kamishna General Bwana Gerald Msabila Kusaya, ndiye amenituma kuja hapa. Kesi hii ni ya kesi namba 79 ya mwaka 2020 inawahusisha washtakiwa wanne. Mshtakiwa kwanza ni Damian Jakowiski ambaye ni raia wa Poland na wenzake watatu, ambapo mshtakiwa wa pili alikuwa mke wake kwa jina naitwa Eliwaza Rafael Fuza. Kama mlivyosikia, mshtakiwa wa kwanza na wa pili walikuwa wanashtakiwa kwa kosa la kufanya biashara ya dawa za kulevya. Yaani makosa jumla yalikuwa ni makosa manne. Makosa ya kufanya biashara ya dawa za kulevya ambazo zilikutwa nyumbani kwa mshtakiwa namba 1 na mke wake mshtakiwa namba 2, ambazo zilikuwa eneo la Shirimatunda ambako zilikuwa ni kilo 15.6 za bangi. Pia wanashtakiwa kwa kosa la pili la kufanya biashara ya dawa za kulevya kiasi cha kilo za bangi kilo 1.6. Kwa hiyo jumla zilikuwa bangi kilo 17.2. Pia walikuwa wanashtakiwa kwa kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya, ambapo ilikuwa ni mshtakiwa wa pili, wa tatu na wa nne. Watu hao walikamatwa na mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya mnamo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2019. Kwa hiyo sasa mahakama imetoa adhabu kwa mshtakiwa wa kwanza na wa pili, mtu na mke wake, kifungo cha miaka 30 kwa kosa la kwanza na la pili na la tatu pia. Kosa la nne la matumizi ya dawa za kulevya yalikuwa kwa mshtakiwa wa pili, wa tatu na wa nne. Kwa kosa hilo washtakiwa wote wametiwa hatiani kwa matumizi ya dawa za kulevya na kupewa adhabu ya kifungo cha miaka 3 au kulipa faini ya shilingi milioni 4 kila mmoja. Pia nashukuru sana kwa waendesha mashtaka ambao ni wameiwakilisha serikali, wameendesha kesi vizuri sana mpaka jamhuri imeweza kushinda hiyo kesi. Kwa hiyo imekuwa ni funzo kwa watu wote ambao walitaka kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya. Imekuwa ni funzo hasa kilimo cha bangi, kwamba bangi ni kujihusisha na kilimo au matumizi ya dawa za kulevya, hususani bangi, kama walivyokuwa wanashtakiwa watuhumiwa, ni kinyume cha sheria na adhabu yake kali. Kwa hiyo imekuwa ni funzo kwa jamii nzima ya Tanzania.
Kwanza naitwa Ignace Mwinuka, wakili wa serikali, na kimsingi tumeridhika na hukumu ya mahakama, na kwa vile imeweza kuwatia hatiani washtakiwa wote kwa kuzingatia ushahidi ambao umetolewa, na vile vile imeweza kutumia sheria vizuri katika kutaifisha mali za washtakiwa kama sheria inavyoelekeza, na kimsingi mahakama imetoa ujumbe kwa kuzingatia sheria zilizopo kwamba ukijihusisha na ulimaji ama matumizi ya bangi kwa lima eneo, basi eneo linataifishwa. Kwa hiyo inatoa message kwa jamii kwa ujumla kwamba ukitumia eneo vibaya katika ulimaji wa madawa ya kulevya, basi shamba lako ikamatwa linataifishwa na kuwa la serikali. Cha msingi wazingatie sheria na kuheshimu sheria na waishi katika kuzingatia taratibu na waishi kuzingatia taratibu ambazo zimewekwa na serikali na jamii kwa ujumla ambazo ni njema. Mawakili ambao tumeshikana nao ni mimi mwenyewe ni Ignace Mwinuka, wakili wa serikali, na Velediana Mlenza na yeye ni wakili wa serikali.